Niambie Mtumbadi.
Manara Lucifer. Umeona hapa bango linasemaje?
Simba Day. Umeliona?
Simba Day.
Umeliona?
Ngapi ngapi? Umeona umemo?
2025.
Alafu nimekula shuka hili hapa. Alafu nauliza mnasemaje? Nyie wenye nguo za chama mnasemaje? Mimi umeme ndio nimeuvaa jezi. Jezi ya mpira. Ah, nyinyi mmevaa nguo za chama mnasemaje? La.
La kweli yani.
Simba la sana, umeona? Yaani kipindi hiki wana Simba tuambie kitu na Simba yetu. Kipindi hiki Mavara wana Simba tuambie kitu na Simba yetu. Alafu leo kuna kitu nataka nikupeni utofauti labda muelewe kidogo. Leo kuna sifa nataka nimpe Ahmed Ally labda ambayo ni kitu hamkijui. Katika wasemaji waliokuja Tanzania kwenye hivi vilabu hakuna msemaji mwenye uwezo mkubwa kama Ahmed Ally.
Kumshinda Ally.
Sio kumshinda Ally tu, mpaka Manara. Sio Ally tu, mpaka Manara.
Sehemu gani hasa Ahmed Ally?
Ya, swali zuri. Unajua timu inapopitia kwenye mapito magumu ni vigumu sana kwa compound tena wanachama na mashabiki kuwaweka waongee lugha hiyo moja, si ndio? Ahmed Ally kwa kitu kafanikiwa katika maisha yake kwamba ana uwezo kuangalia hisia za mashabiki kwenda nao sawa, kuwatengeneza, kuwaweka katika umbo hilo moja. Huyo ndio Ahmed Ally, ndio tofauti wake. Haji Manara, kwa nini nimekwambia mwezi Ahmed Ally? Kwa sababu Haji Manara kipindi anaizungumzia Simba alikuwa anaizungumzia katika kipindi Simba anapata mafanikio. Akisema Simba inashinda mechi ya kesho inashinda. Akisema Simba mechi do or die kweli. Akisema tunachukua ubingwa tunachukua.
Sasa Mandala.
Nisikilize Mavara, usitoke kwenye reli.
Sikutoka kwenye reli.
Akisema hiki kinatimia. Kwa hiyo mtu kama yule sijawahi kumuona Haji Manara akiwa anazungumzia Simba kwa katika hali mbaya. Lakini Ahmed Ally toka aje Simba, Simba haijawahi kufanya vizuri kuchukua ubingwa wowote, lakini ana uwezo wa kuwatengeneza mashabiki wakaongea lugha hiyo moja. Kama unakumbuka mechi dabi ya mwisho, hakuna dabi iliyovuruga wana Simba kama dabi ile ya mwisho. Kila mwana Simba kama anaongea lugha yake, kila anatoka uwanjani anaongea lugha yake, oh, sio nani hafai. Yaani kifupi Simba ilivurugika, hakuna shabiki wa Simba aliyekuwa katika usawa. Lakini kazi kubwa aliyofanya Ahmed Ally mpaka sasa hivi wana Simba wanaongea lugha hiyo moja.
Sasa tumlinganishe na wasemaji wengine ambao saizi wapo kazini.
Nani?
Kuna Masanza.
Hawezi. Hawezi.
Ally Kamwe.
Hawezi mbingu na ardhi. Ally Kamwe kajisumu kutoa neno lake. Ally Kamwe.
Kafanyaje?
Ally Kamwe kajisumu kutoa neno lake.
Kivipi?
Msimu uliopita Ally Kamwe kabadilisha maneno manne, Ahmed Ally katoa neno moja tu, ubaya ubwela, the bad is back unstoppable. Neno moja limetembea msimu mzima, limetembea nchi yote, limetembea dunia yote, mpaka Marekani, mpaka Trump anasema ubaya ubwela.
Mandala unapiga fix kweli.
Narudia, Ahmed Ally alikuja na neno moja tu, alisema ubaya ubwela. Hilo neno likaambukizwa, lilianzia katika interview ya kwanza, likaanza kusambaa, likaenda mpaka Ikulu, likasambaa mikoani, Afrika Mashariki, Afrika, imeenda duniani, mpaka Marekani, mpaka Trump anasema ubaya ubwela.
Na Ally Kamwe.
Ally Kamwe kipindi kile alikuja tunagusa kwatu, tunaenda wapi? Ikafa. Oh, sijui ni misemo zaidi ya 7 msimu uliopita, ikafeli. Msimu huu Ahmed Ally alikaa kwenye chumba peke yake akabuni usemi, akasema kwa huu usemi ubaya ubwela sioni neno nitakuja kulizungumza lipite ubaya ubwela. Matokeo yake tunaenda nao ubaya ubwela part 2. Ally Kamwe kabuni neno lake, wakachora na nyundo, wamesema tunapiga kichwani, matokeo yake neno linarudia wenyewe. Sasa hivi tumeandaa vichwa. Tumeandaa vichwa baba.
Vichwa gani?
Baba, neno kaliandaa Ally Kamwe. Kasemaje? Tunaandaa neno tupige kichwani. Si ndio? Wamesema tunapiga wapi kichwani? Sisi hilo neno limerudia wenyewe na litarudia. Tumekubali tunaandaa vichwa. Sio wanataka vichwa.
Na ndio wanasubiri tarehe 16.
Sio wanataka vichwa. Waulize.
Tarehe 16.
Waulize wapo serious wanataka kichwa.
Bwana Jibi.
Bibi, waulize wanataka kichwa.
Kichwa ndio kinazidi kukiandaa kichwa. Yaani ni chakula miogo sasa. Sasa na kazia na maji ya madafu.
Ila Jibi, ngoja, Jibi. Mimi bwana, mimi nimeandaa kichwa changu, kuna mtu akumpa special.
Hichi ndio kichwa.
Nimemwandaa Kevoni kampe kichwa changu.
Nataka mimi utamkusa kwangu Godi Yanga.
Nataka
Godi Yanga ndio namtaka mimi.
Jibi unasemaje?
Mimi namtaka Godi Yanga.
Umpe kichwa.
Kichwa.
Kichwa gani hicho?
Kichwa.
Kichwa gani?
Kichwa. Kichwa kinachopakwa Mkongo.
Jibi anakula dafu. Mimi kichwa changu napaka mafuta.
Mimi kichwa nitapata mafuta. Special kumpa kichwa na uhitaji kichwa.
Kwa hiyo mmejichagulia.
Sisi tunawapa vichwa.
Wewe ni nani?
Mimi wa kwangu K4 sitaki shida.
Hapo.
Mimi Godi Yanga.
Kwa nini goli Yanga?
Namtaka Godi Yanga. Unajua mtoto wa Kilimanjaro siku zote anakuwaga yuko vizuri kwenye kukipiga kichwa. Namtaka Godi Yanga.
Vichwa.
Umpe kichwa. Ah, kula madafu bwana.
Tunaoa vichwa, tunaoa vichwa. Kwa hiyo hapa ndio nisikilize.
Bwana tarehe 16 bwana. Mashallah. Hapa kama unaongea kama unadunda vile.
Hapa nisikilize mabaya, nisikilize mimi mabaya.
Ngoja, ngoja. Ngoja nione kwanza.
Nisikilize mimi. Mimi ndio mwenye haki ya kuongea.
Nakusikiliza.
Nisikilize mimi. Tarehe 16, tarehe ngapi?
16.
16 ni tarehe namba ya bahati ya Simba Sport Club. Si ndio? Hiyo tarehe ndio tarehe mtu akubuni neno la Simba ndio siku aliyozaliwa. Alobuni neno la Simba Sport Club ndio siku ya mtu aliyozaliwa tarehe 16. Dabi ya kwanza.